Watu walikuwa wanapigana visimani kwa ajili ya shida ya maji. Kwa hiyo nadhani jinsi mlivyotuletea huu mradi wa maji, ile adha ya wanawake kuteseka kuamka usiku na kwenda kupanga foleni na ile kasi ya kununua ndoo shilingi 300 itapungua.
Mmetukwamua pakubwa mno. Tulikuwa na shida kali, lakini saizi naona tumekuja kwenye raha.
Amina.
Maji kama yanatoka hivi, basi tunawashukuru sana na waombea kila la heri.
Hao ni wananchi wa kijiji cha Kwachaga Tuliani hapa kata ya Kwachaga wilayani Handeni mkoani Tanga, wakielezea adha ya upatikanaji maji kwenye eneo hili ambapo ndoo moja ya kisimani huuzwa shilingi 300, lakini maji hayo ndani ya masaa 24 kisima hicho kutoa maji ndoo mbili. Naye diwani wa kata ya Kwachaga anaelezea hali halisi ya kupatikana huduma ya maji hapa katika kata ya Kwachaga kwamba bado ni adha kubwa.
Asilimia ya maji kata yetu ya Kwachaga tunapata asilimia maji kiwilaya asilimia 6. Pamoja na kupata asilimia 6, lakini tunategemea zaidi visima vya asili ambavyo ni visima vya kuchimba kwa mkono. Kwa hiyo ni jinsi gani uone kwenye vijiji vyetu hususan kwenye kata hii ya Kwachaga tuna shida ya maji iliyoko kubwa. Kwa hiyo ndugu zetu wa ABC wametuletea kisima hiki, tutajaribu sana na tutajitahidi kukitunza.
Kwa upande wake, mfadhili wa visima hivi kutoka hapa wilayani Handeni, Habibu Mbota, alikuwa na haya ya kueleza kutokana na mchaka mchaka wa kutafuta maji kwenye eneo hili.
Toa mkono huu wa shukurani umwendee Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwa namna ilivyokuwa bora anavyowaelekeza ndugu zetu wa RUWASA kushirikiana na wadau. Na hii ndio kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, kuhakikisha tunaungana na wadau wetu wa ndani na wa nje ili kuondoa ama kupunguza adha kubwa ya shida haswa ya maji. Kwa hiyo kwenye swala hili la maji tunaungana sana na Mheshimiwa Rais. Naomba hii nukuu muishike kwamba sisi hatufanyi bora zaidi kuliko, yani serikali ndio inafanya sana, ila sisi tunafanya kwa niaba pia ya serikali kwa sababu sisi ni kama watoto wao.
Kwa upande wao, RUWASA wamesisitiza kwamba watahakikisha visima zaidi vinaongezwa na serikali ili kuweza kutatua adha hii ya maji.
Ofisi yetu ya RUWASA ina mpango madhubuti wa kumaliza shida hii ya maji hapa Kwachaga. Hivi ninavyoongea kuna rigi nyingine inakuja kwa ajili ya kuchimba kisima Kwachaga, kisima kirefu, tupate chanzo cha uhakika. Hiki cha wafadhili wetu kitatusaidia kupunguza tatizo, ila tunataka tatizo la maji lipotee kabisa, liwe historia hapa Kwachaga.
Mtazamaji, nyuma yangu ni wananchi wa kijiji cha Kwachaga Tuliani hapa kata ya Kwachaga, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, wakichota maji baada ya uzinduzi wa kisima hiki. Lakini uliona adha nyuma ya jinsi gani walikuwa wakipata shida kwenye visima vya asili. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.